Majina naitwa Jaden Makawa. Nimemaliza form 6 na shuhuda tatu. Namshukuru Mungu. Shuhuda yangu ya kwanza, namshukuru Mungu nimemaliza form 6 Ndanda Secondary School, combination ya PMCS, yani physics, math na computer science.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Na labda nielezee nyuma kidogo, nilivyokuwa O level nilikuwa na faulu, namshukuru Mungu. Form 3, form 4, 1 za 7, 1 za 8 ilikuwa sio jambo la ajabu. Lakini tangu nijiunge form 5 nakumbuka mtihani wa kwanza nikapata 2 ya 12. Then kutoka hapo nikapata matokeo ya ajabu sana. Kwa naanza kupata form division 3, division 3 nyingi sana, division 4 nilikuwa nazipata. Kwa mfano kuna mitihani labda nilikuwa nafanya physics moja, math moja, computer moja, unakuta yote napata F, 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 F. Nilikuwa napata tabu sana, yani hata kwenye kusoma wana uzito, nilikuwa nasoma kwa nguvu sana, kitu kidogo natumia nguvu sana, lakini nilikuwa nashindikana. Sasa kutokea hapo nakumbuka nikaenda zoni. Ni siku yangu ya kwanza nadhani nilionana na pastor wangu wa zoni, Pastor Redemption, Mungu akubariki sana. Alivyoniona tu, nilikuwa kwenye prayer line, akaniambia unasoma form ngapi? Nikamwambia form 5. Kipindi hicho nilikuwa form 5. Akaniambia naona 1 ya 7. Akasema, oh.
Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri sana.
Celebrate Jesus.
Kuna ambao hawaendi zoni, tunawaambia wachungaji walioko zoni wana neema ya kwenye madhabahu.
There are people who don't go to their home cell. We tell them the pastors at home cell, they have the grace of the altar.
Mara nyingi sana huwa naongea na washirika hapa nawaambia, ibada ikiisha wanarundikana kwa ajili ya kumuona baba.
I normally talk to members. When the service is over, they collected to see Father.
Alafu wanasahau kwamba wale wachungaji wao wa zoni Mungu amewapa neema ya kuwasaidia.
They forget that the pastors of the home cell are given grace to help you.
Unasikia wewe anashuhudia kwamba mchungaji wake zoni akamwambia, naona wani ya ngapi?
He's testifying about the pastor of home cell.
Na namshukuru Mungu, it has come to pass. Teni yangu
Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri sana.
Celebrate Jesus.
Simama, mpe Yesu makofi ya heshima.
Stand and clap for Jesus.
Waambie jirani yako, neema usiyoiheshimu haiwezi kukusaidia.
Tell your neighbor the grace that you do not honor cannot help you.
Lakini ukiheshimu neema lazima itakuvusha katika jina la Yesu.
But when you honor the grace, it will surely cross you over in the name of Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri kwa ajili ya mchungaji wa zoni.
Clap your hands for the zone pastor.
Amefanya kazi nzuri.
She has done a well.
Na kidogo kuongezea hapo, mwenyewe nilikuwa natamani kweli nipate 1 ya 3, lakini kwa mimi naiona 1 ya 7 special to me kwa sababu katika masomo yangu kuna somo moja ni mimi peke yangu nilipata A shule nzima na niliongoza.
Mpe Yesu makofi ya heshima.
Clap your hands for Jesus.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya shule. Kama nilivyotangulia kusema awali, nilikuwa nasoma Ndanda Secondary School na matokeo ya kaka zetu waliopita walikuwa wa 278 kitaifa, lakini kwa neema madhabahu na kabla ya kusema, nakumbuka pastor, nilikuja mwaka huu mwanzoni wakati ndo naenda shule, siku yangu ya mwisho hapa nilionana na Mwalimu Neema. Nilikuwa kwanza kabla ya kuonana naye nilikuwa nasikia tu msukumo, hebu msalimie, msalimie tu mtumishi wa Mungu. Akasema okay sawa, sijawahi kufanya kitu kama hichi, ngoja niende. Nikamsalimia, akaniambia hujambo, akaniuliza shule, akasema kwa kweli nina mzigo wa kuombea shule yenu. Akasema asante. Akasema andika majina ya watu ambao wapo shuleni kwenu, yani ambao unawajua. Kwa hiyo nikakaa nikaspend muda, nakumbuka niliandika mpaka nikawa nawachelewesha watu kurudi nyumbani. Nikaandika mpaka wakaniishia akilini. Nikaambia weka kwenye madhabahuni, nikaenda nikaweka. Na namshukuru Mungu, shule yetu imekuwa ya 13 kitaifa.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Nasema mshangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Celebrate Jesus by clapping.
Amen. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Na namshukuru Mungu pia hata kwa darasa nililokuwepo ni darasa ambalo lilikuwa linafeli katika shule nzima. Yaani kama division 1 zinatoka 5 kati ya wanafunzi 40 na wengine ni 3, 4, lakini namshukuru Mungu tulipata tu division 1 zote kasoro 2 hapo zilikuwa ni 2.
Mpe Yesu makofi ya heshima.
Na kingine cha kumshukuru Mungu ni kwamba hata TO ametoka shuleni kwetu.
Ai. Haujashangilia tu.
You have not celebrated yet.
Intercessor akamwambia niletee majina hapa, niletee majina ya shule.
Maombezi akamwambia lete majina, bring the names.
Hebu ziombee shule zako, Mungu azifanikishe kwa jina la Yesu aliye hai.
Pray for your schools that God may prosper them in the name of Jesus.
Mahali watoto wako wanasoma, shule hiyo ikafanikiwe kwa jina la Yesu.
The place where children are studying, that school should succeed in the name of Jesus.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Naomba mengine amalizie mama.
Karibu sana.
Shalom kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo ya mtoto wetu. Huyu ni mtoto wetu wa kwanza.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri kwa ajili ya hii familia.
Celebrate Jesus for this family.
Mungu amekuwa mwema, amemsaidia. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alitusaidia na sisi kuweza kumsaidia, kwa sababu kwa mzazi kila mtoto anaporudi anafeli, kama alivyosema, anatoka tu mpaka anapata 4 yenye 25, 4 ya 19 ndo alikuwa amemaliza nayo. Ilikuwa ni ngumu, lakini kwa neema ya madhabahu Mungu amefanya. Na mwezi wa 6 mwaka jana kwenye prayer line nilikuja naye, akawa anamuelezea baba evangelist kwa habari ya vile ambavyo anapata changamoto kimasomo. Baba akampiga tu bega akamwambia, your future is secured.
Mpe Yesu makofi ya heshima sana.
Clap your hands for Jesus.
Your future is secure.
Kesho yako iko salama.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba ile last time prayer line ya mwezi wa 4 niliomba picha kutoka shuleni kwake, ikawa nimeprint kwamba anaanza mtihani tarehe 4. Baba alivyoigusa ile picha akasema it is done, mtakuja na ushuhuda hapa.
Kama unavyowaona wamekuja na ushuhuda.
As you have seen them, they came with a testimony.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Lakini pia haikuwa rahisi kama alivyosema, ni darasa ambalo walikuwa wanafeli sana. Kuona kwenye maisha yangu wazazi wakiitwa shuleni kwamba wanafunzi wamefeli. Lakini mwezi wa 10 mwaka jana tuliitwa shuleni na tuliambiwa kwamba matokeo ya mtoto wetu sio mazuri. Na mwezi wa 12 alipokuja na ile ripoti mbaya, tulikuwa tumeandikiwa barua pia kwamba arudi baada ya Christmas tu, arudi kwa ajili ya yani ili aweze kwenda na wenzake, kwa sababu ni miongoni mwa wale waliofeli sana. Lakini mimi nikasema tukimrudisha kwa staili hii, maana yake tumekubali kwamba mtoto wetu ni failure. Mimi nikamwambia utaenda shule wenzako watakapofungua na wale wa kawaida. Ikawa hivyo. Namshukuru Mungu kwamba haijawa, maana walikuwa wamesema kwenye ile barua kwamba wataomba kibali cha kumrudisha darasa. Lakini Mungu amemtoa kutoka kwenye 4 ya 19 amempa 1.7.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Amen.
Amen.
Unaposhangilia na wewe unapokea huo msaada walioupata wao, na wewe upate kwa jina la Yesu aliye hai.
When you celebrate, you also receive the help that they received. May you also receive in the name.